Dimanche tulikuwa mahali hapa, tuliweza na kusogelea meza ya Bwana. Amen. Tulisogelea meza ya Bwana na ilikuwa ni kazi ambayo Bwana ametenda ndani ya maisha yetu, na tulikuwa na sherekea ufufuko wa Yesu Kristo, na ile ufufuko ni uzima kwangu na kwako. Yesu hangelifufuka, mimi na wewe sijui kama wokovu yetu ingelikuwa. Ni kupitia kazi ambayo alifanya pale Golgotha, na mimi na wewe leo tumeitwa nani? Wa Kristo, kwa sababu tunakubali ile kazi ambayo aliweza na kufanya ndani ya maisha yetu. Hivi tutasoma ndani ya kitabu ya Isaya 53,
Ngenda soma mu Isaya 53,
tutaanza 3 hadi 7.
tutandikire ku 3 paka 7. Isaya 53, 53, tutandikira ku 3 paka 7.
Na Mungu na kuhuzunishwa, lakini aliumizwa kwa makosa yetu, alichubuka kwa maovu yetu. Adhabu ya msalaba yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, tumegeuka kila mmoja kwa njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa na aliteswa, lakini hakufungua kinywa chake. Kama mwana kondoo anayepelekwa kuchinjwa, na kama kondoo anavyonyamaza mbele yao wanaokata manyoya yake, hakufungua kinywa chake. Amina.
Amen. Amen. Msomaji mimi nafikiri alikuwa wazi sana. Kichwa ya neno yetu inasema Yesu sadaka yetu tusingelimsahau.
Omutwe gw'ekigambo gugamba Yesu sadaka yaffe tetulina omwerabira, tetulina okwerabira Yesu.
Amina. Yesu sadaka yetu tusingelimsahau. Hapa mahali tunasoma neno la Bwana,
Tusomye ekigambo kya Katonda wano.
Biblia iko naongea juu ya mateso ya Yesu.
Bayibuli eyogera ku lw'okubonaabona kwa Yesu.
Wakati Yesu aliweza na kukubali kuacha kiti cha enzi, alikubali kushuka kwa kuweza na kuokoa mimi na wewe.
Yesu yakkiriza n'ekkiriza Nnamulondo, yakkiriza n'aka asobole okundokola nze naawe.
Kwa kufikia ile wokovu ilikuwa njia,
Kuyingira mu bulokozi wabaddewo
na ile njia ndio hapa mahali ambayo tumeweza na kusoma.
ekkubo we tusomye wano.
Mpendwa, kama vile wanadamu chini ya jua, wakati mtu akikutendea mema
Ng'abaana b'abantu wansi wano eno, omuntu bw'akukolera birungi
tunakuwaka haraka kusahau mazuri ya wanadamu.
twerabira mangu ebirungi omuntu by'aba atukoledde.
Amen. Mazuri ambayo mtu anakutendea, kama vile wanadamu tunakuwaka haraka kuzisahau, lakini mtu akakutendea mabaya inakuwaka grave mu akili yako.
Omuntu akukoledde ebirungi weerabira mangu. Ng'Abagalatiya twerabira, naye Katonda bw'akukolera ekibi kiyingira mu mutwe, akantu katono kabaawo n'ojjukira
Kitu kidogo kafanyikana unakumbuka direct. Kitu kidogo ikafanyika unakumbuka fanyaka tena hivi, tena alisemaka hivi, tena alifanyaka hivi.
yakola kino, yayogera kino.
Lakini mtu akakutendea mazuri unaweza kushukuru leo, lakini itapita siku kidogo unasahau.
Naye omuntu bw'akukolera ebirungi osobola
Amina.
Haleluya.
Kazi ambayo Yesu aliweza na kufanya juu yetu ni kazi kubwa sana,
Omulimu Yesu gwe yakola ku ffe mulimu munene.
ambaye kwa nguvu yetu si wenyewe hatungeliweza na hatungelikifikia.
Mu maanyi gaffe nga ffe tetwandisobodde oba tetwandituuseko.
Biblia inasema Yesu wakati aliweza na kuhukumiwa kwa ajili ya maovu yetu,
Bayibuli egamba Yesu bwe yasalibwa omusango ku lw'ebibi byaffe,
alizarauliwa, alitukaniwa, alitemewa mate, alipigwa, alipitia mateso na mateso.
yanyoomebwa, yafuna okuvumibwa, bamwanulira amalusu, baamukuba, yayitira mu bingi okubonaabona.
Lakini Biblia inasema nini?
Naye Bayibuli egamba
Hakufungua kinywa, kujibu chochote.
teyaddamu yenna.
Kwa sababu gani?
Lwaki?
Alikuwa na shabaha ya kuokoa mie na kuokoa wewe.
Abadde yalina ekigendererwa okulokola alokole ggwe nange.
Na angeliongea, angeweza kujidefendre, mimi na wewe hatungeliweza na kufikia ile wokovu.
Singa yayogera yalisoose okwedifendinga, nze naawe twandituuse ku bulokozi.
Amina. Kitu ya kwanza yenye Yesu aliweza na kuona ilikuwa nini?
Ekisooka Yesu yalaba,
Alituona kama marafiki yake.
yatulaba nga mikwano, ab'emikwano, mikwano be.
Biblia inasema kitu kikubwa ya mzuri sana
Bayibuli egamba kintu kirungi kinene
ni upendo.
kwagala.
Na ile upendo wakati mtu uko naye juu yako mwenye anakupenda kwa kweli,
N'okwo okwagala omuntu bw'abanga akulina akwagala ddala,
anakuwaka tayari kujitoa kwa ajili yako wakati uko ndani ya shida,
abeera awo buli kaseera ng'eyiwayo ggwe ng'oli mu buzibu, kubanga akumanyi nga mukwano we ow'ebbali oba ali kumpi,
kwa sababu anakujua kama rafiki yake ya karibu, anakujua kama rafiki enyewe anapenda sana ndani ya roho yake. Wakati akakusikia uko na shida,
n'awulira akwagala mu mutima gwe. Wawulira olina obuzibu,
hawezi akakawia kukuya kuintervenir.
tasobola okulwawo okujja kuyamba.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Hawezi akaweza na kukawia.
Tasobola okujja kikerezi.
Njoo Biblia tukasoma ndani ya kitabu ya Yohane 15:13 inasema nini?
Osoma Yokaana 15:13 gamba yawaayo obulamu bwe ku lwaffe, kubanga yatulaba nga ab'emikwano, yatulaba ab'emikwano be
Alitoa uhai yake kwa ajili yetu, kwa sababu alituona kama marafiki zake, alituita kama ni marafiki, na ndani ya ile urafiki alikubali kutoa, kwa sababu rafiki, Biblia inasema hakuna kitu kikubwa kushinda rafiki kutoa uhai yake kwa ajili ya rafiki yake.
obulamu, kubanga omukwano, kubanga Bayibuli egamba neno tewali kinene kisinga omukwano,
Amen.
omuntu asobole okuwaayo obulamu bwe ku
Aliweza na kutoa uhai yake kwa ajili yetu.
lwaffe.
Na ile ilikuwa kitu, ilikuwa sadaka.
Ebadde sadaaka,
Ilikuwa sadaka kubwa sana ambayo alitoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
sadaka ddene eyawaayo ku ggwe nange.
Hivi mimi na wewe tusiweze na kubalia bakia ndani ya ile vifungo, ndani ya ile laana, ndani ya ile asilia, ndani ya ile maovu yenye tulikuwa ndani yake.
Nze naawe tusobole okulaba okusigala mu bikolimo, ebikoligo, ebyekika, eby'ebibi bye tubaddemu,
Kwa sababu ndio kazi ambayo alikuja kufanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako, apate na kutuokoa.
kubanga gwe mulimu gwe yajja okukola ku ffe, tusobole otulokola.
Amena.
Mukama yeebazibwe.
Na pia tukasoma ndani ya kitabu ya Waefeso.
Ne tusoma ne mu Baefeso
Tusomee Efeso 2:13.
2.
Waefeso 2
13.
mashairi lake la 13 linasema hivi: lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali zamani mumekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Amina.
Amen. Wakati alijitoa kuwa sadaka
Bwe yamala okwewaayo nga kiweebwayo
mbele apate na kukufa, akate na kukata roho, Biblia inasema alipigiwa
nga tannafa, Bayibuli egamba baamu
subari, fimbo, na pale taji ya miba, pale yote damu ilimwangika.
sumaali, emigo, yamagwa awo omusaayi ne guyiika buli wamu, omusaayi gwayiika.
Amina. Pale yote damu ilimwangika. Na ile damu njo inatufanya tufanye nini?
Omusaayi ogwo
Tukue tusogelee Mungu tena karibu zaidi, kwa sababu tulikuwa mbali.
gwe gutufuula tusobole okusembera awali Kristo oba Yesu, awali Katonda, kubanga twali wala.
Amina. Alikuja kutugomboa, tulikuwa mbali, tulitengwa na uso wa Mungu kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya vifungo, kwa ajili ya laana, maisha yetu, tulikuwa mbali na Mungu.
Yazze otununula, tubadde wala olw'ebibi byaffe, twali wala nnyo ne Katonda.
Lakini wakati Yesu alikubali kujitoa kama sadaka kwa ajili yetu, sacrifice, na damu ilimwangika wakati alipigiwa misumari, alivikwa taji, alichomewa mkuki, alipigiwa fimbo, damu ilivuia.
Naye Yesu bwe yajja n'akkiriza okwewaayo nga ekiweebwayo, omusaayi ne guyiika, ne baamukuba misumaali, n'ayambala enkuli y'amagwa, ffumu ne bamufumita, musaayi gwayiika.
Na ile damu kazi yake nini? Ile damu inatufanya tena tusoge, tuwe karibu sasa na Mungu, sisi ambao tulikuwa mbali.
Omusaayi gutusembeza mulimu, tusembeza naye ffe abaali wala,
Amina. Tulikuwa mbali na Mungu, lakini kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, damu ambayo ilitilika pale kwa Golgotha, inatufanya tusogee karibu na Mungu.
twali wala nnyo, naye ku lw'omusaayi gwa Yesu Kristo, omusaayi ku musalaba Gologoosa ne gutusembeza
Tunakuwa karibu sisi ambao tulikuwa mbali, ni kupitia damu ya Yesu Kristo.
ne tufuuka abaana ababadde wala nga mu musaayi gwa Yesu Kristo.
Na ni ile kazi ambayo Bwana alifanya pale kwa Golgotha.
Gwe omulimu Katonda gwe yakola Gologoosa.
Amina. Na Biblia inasema pia alifanya nini? Alizarauliwa.
Bayibuli egamba neno baamunyooma.
Utusomee ndani ya Luka 18 32.
Luka 18 32.
Luka 18
32.
32 nasema hivi: kwa sababu atatiwa katika mikono ya mataifa, atafanyizwa dhihaka na kutendewa jeuri na kutemewa mate, na watampiga fimbo, watamvua, na siku ya tatu atafufuka. 34.
Alikuwa 32.
Amen.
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 Aliweza na kupigiwa, aliweza na kudharauliwa, na kupitia ile madharau ya Yesu Kristo Ilikuwa hivi mimi na wewe tupate na kuheshimiwa.
Baamukuba emigo ne bamunyooma okuyitira mu kunyoomebwa kwa Yesu Kristo, nze naawe tusobole okufuna ekitiibwa.
Amina. Mimi na wewe tunaheshimiwa wakati Yesu alizarauliwa.
Nze naawe tufuna kitiibwa Yesu bwe yanyoomebwa.
Yesu kwa kuheshimiwa milele na milele.
Wa mirembe oba lubeerera Yesu, naye yagaana ebitiibwa ku lwaffe.
Lakini alikataa heshima yake ile kwa ajili yetu. Alikubali azarauliwe, alikubali atemewa mate, alikubali apigiwe, alikubali aachwe katika mkono ya wanyang'anyi, watu wenyewe hawafai.
Yakkiriza okunyoomebwa, yakkiriza amalusu, emisumaali n'ebirala, ne bamuleka mu mikono oba engalo ey'abakumbanya b'atamanyi okufuna kitiibwa.
Hivi mimi na wewe tupate na kufanya nini? Tupate na kuheshimiwa. Amina. Ile yote ni kazi ambayo alifanya pale wakati aliweza na kujitoa kuwa sadaka kwa ajili yetu.
Ebyo byonna mulimu Katonda gwe yakola wali ng'ewaddeyo nga ekiweebwayo ku lwaffe.
Na Biblia inasema pia alipigiwa fimbo.
Bayibuli egamba baamukuba.
Soma pia Petro ya kwanza 2:24.
Tulina Peter esooka, Peter asooka 2:24.
24.
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, hata sisi tukiwa wafu kwa maneno ya dhambi, tuwe hai kwa maneno ya haki. Na kwa kupigwa kwake, haleluya, ponyeshwa.
Sisi tumepona. Amen.
Amen.
Amina. Kupigiwa fimbo Yesu,
Okukubibwa emiggo Yesu, nze naawe
mimi na wewe tumepona. Amina. Tumepokea uponyaji kupitia fimbo Yesu alipata.
kuyitira ku Yesu gye baamukuba.
Ile yote ilikuwa kazi ambayo Bwana kunafanya kwa ajili yangu na wewe.
Ebyo byonna Katonda ng'akola ku lulwo nange.
Sisi ambao tungepasha kuwa wafu kwa ajili ya maovu yetu, lakini sisi ambao tungeweza kupata na magonjwa na magonjwa, lakini Bwana kupitia fimbo yake ambao waliweza na kumpiga yeye, mimi na wewe tumefanya nini?
Ffe abaali badde abafu n'ebibi byaffe, naye ffe ab'endwadde, naye okuyitira mu miggo gya Yesu
Tumepata uponyaji.
baamukuba, naawe ne tufuna okuwonyezebwa.
Amina. Na Biblia inasema mwisho paka alifika wapi?
Bayibuli egamba
Alifika kukifo.
yagenda yatuuka okufa.
Na wakati aliweza na kukufa, ilikuwa hivi mimi na wewe tufanya nini?
Bwe yafa,
Tuweze na kupokea tena uzima.
badde nze naawe tuli kukola ki?
Amina.
Okufuna obulamu.
Wakati tunapokea uzima, Biblia inasema sisi tunakuwa watoto wa Mungu na yeye anakuwa baba kwetu.
Bwe tufuna obulamu, Bayibuli egamba tufuuka abaana ba Katonda, ye naye abeera taata waffe.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunakuwa nani? Tunakuwa watoto na yeye anakuwa baba kwetu.
Naffe ne tubeera abaana.
Na wakati yeye anakuwa baba, kila wakati tuko tayari kushirikiana pamoja na yeye.
Kati bw'afuuka taata, buli dakiika, buli kaseera tuli wamu okubeera nga tuli mu bumu wamu naye.
Kila wakati kama tuko na shida, tunapomuita yuko tayari kutusikia, yuko tayari kutujibu.
Kubanga kulemererwa bwe tukoola erinnya lye, ali ready otuddamu.
Ikiwa magonjwa anashuka iko na ponya.
Obanga ndwadde, ye Yehova Rafa.
Ikiwa vita anashuka iko na pigana.
Bw'obanga ndalu, awonya oba atulwanira.
Amina. Tusomee kwanza Waebrania 9:25 hadi 26.
Osoma Baebbulaniya 9
5 hadi 26.
2, 25 to 26.
Nasema hivi, kama alivyosema katika Hosea, nitawaita wale watu wangu wasiokuwa watu wangu, na nitamwita mpenzi.
Hebrews.
Wewe 9:25. Waebrania 9
25 hadi 26.
9 verse na 26 nasema hivi: wala hakuingia kusudi ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkubwa anavyoingia pahali patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama hivi ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika mwisho wa dunia ameonekana aondoe dhambi kwa kujitoa mwenyewe. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema tusingelisahau ile sadaka, ile sadaka sio kama mkuhani wa zamani walikuwa wanaitoa.
Tugamba tetulina kwerabira sadaka Si ssaddaaka nga bwe babadde bagiwaayo bakabona ab'edda.
Biblia inasema kuhani ya zamani walikuwa wanaingia kumadhabahu kuweza na kuombea watu wengine, sio kwa damu yao.
Bayibuli egamba bakabona bayingiranga akatuti okusabira abantu abalala.
Amina.
Mukama yeebazibwe.
Zamani ndani ya kitabu ya Agano la Kale walikuwa wanatoa manjiwa, walikuwa wanatoa manyama kwa ajili ya msamaha ya dhambi.
Mu ndagaano enkadde baali bawaayo ebiweebwayo by'enjawulo basobole okusonyiyibwa ekibi.
Na kuhani mkubwa ndio alikuwa anaruhusiwa kuweza na kuingia wapi? Pahali patakatifu.
Ye oli kabona mukulu yebadde ayina okukkiriza, yabikolanga mirundi n'emirundi.
Na ye alikuwa anaingia sio kwa damu yake, na ile alikuwa anafanya mara kwa mara. Na Biblia inasema ingelikuwa kama wakati wa kale, manake na Yesu vile angekufa mara kwa mara kwa mara kwa ajili ya maovu yetu.
Bayibuli egamba singa yalibadde mu biseera biri, Yesu naye yalifa na afe addemu afe ku lw'ebibi byaffe.
Lakini Biblia inasema haiko vile sasa.
Naye Bayibuli egamba si bwe batyo, twakyali mubiri.
Kwa muda ambao tuko ndani yake, nyakati ambao tuko naye ndani yake, anasema alijitoa tu mara moja.
Wano we tuli kati mu mwoyo. Agambye yeewaddeyo mulundi gumu.
Amina.
Haleluya.
Alijitoa tu mara moja kwa kuondoa dhambi.
Yeewaayo mulundi gumu okulokola ebibi byaffe.
Ni kusema kupitia kazi ambayo Yesu alifanya ku Golgotha, tayari kila dakika wakati unaona tu unakumbuka ile kazi
Kitegeeza mulimu gwe yakola Yesu Gologosa. Olujjukira omulimu guli
na unajitambua kwamba hapa nilipungukiwa, tayari kuna msamaha kwa ajili yako.
noweezuula ndi nno wano eno nakoze ekibi,
Amina. Na ndio maana tunasema ile kazi haiko kazi ambayo tunapasha kusahau mimi na wewe.
okusonyiyibwa ku lulwo. Nsonga lwaki tugamba tetulina okwerabira mulimu.
Mungu atusaidie mimi na wewe tusio wenye kusahau ile kazi.
Katonda atuyambe tuleme okubeera abantu abeerabira.
Sadaka yenye Bwana alifanya kwenye Golgotha, Yesu Kristo yeye peke sadaka yetu, sacrifice yetu ambayo alifanya tu limoya.
Saddaaka Yesu gye yawaayo ku musalaba Gologosa
Haiko tena ya kurudilia akufe tena, leo nilisharatika tena akufe, kesho tena niliiba tena akufe, kesho tena ulifanya hiki akufe.
yagikola mulundi gumu, si yakuddamu afe. Nayingidde mu bwenzi addemu afe, nabbi addemu afe, nedda.
Hapana. Amen. Ndio maana anasema sadaka ilikuwa tu limoya.
Y'ensonga lwaki yagamba mulundi gumu.
Amina.
Haleluya.
Ukasoma ndani ya Efeso 5:2 anasema nini?
Osoma Efeso 5:2
Ile alijitoa kama zabihu yenye harufu nzuri.
egamba nino yazze ne yeewaayo nga ekiweebwayo ekyakawoowo akalungi.
Amina. Maovu ambayo tunapitia ndani yake, hali ambayo tunapitia ndani yake, kila siku mbele za Mungu iko naleta harufu yenye hazifai.
Ebyo tuyitamu buli kaseera maaso ga Katonda ereetawo okuwunya oba ebintu ebitali birungi.
Tunanuka kwa ajili ya maovu mbele ya Bwana.
Abantu bawunya ku lw'ebibi byabwe, tuleeta gundi nkyafu.
Tunanuka kwa ajili ya dhambi yetu mbele ya Bwana. Tunaleta harufu mchafu mbele za Bwana. Lakini kuna sadaka ambayo ilifanyika limoya ambayo ilikuwa nini?
Naye waliwo ssaddaaka eyakolebwa mulundi gumu,
Parfum de bonne odeur. Amina.
ebadde akaloosa kayina
Sacrifice yenye iko na harufu nzuri mbele za Bwana.
smell ennungi mu maaso ga Katonda.
Ile harufu ya damu ya Yesu, harufu ya kazi ya Golgotha iko nazima ile harufu ya dhambi yetu ambayo kila siku ilikuwa nanuka mbele za Bwana.
Eyo smell eya Gologosa ejjawo, esangula ebibi byaffe,
Iko nasafisha, iko naondoa harufu mchafu, iko naondoa.
esangula ebibi
Ni kazi ambayo Bwana alifanya Golgotha kwa ajili ya maovu yangu, kwa ajili ya maovu yako, mimi na wewe tupate na kuokolewa.
mufi. Mulimu Yesu gwe yakola ku musalaba ku lw'ebibi byo, ku lw'ebibi byange, nze naawe tusobole okulokolebwa ffena.
Siku zote tupate kuwa na harufu nzuri mbele za Bwana. Siku yote tupate na kunuka mzuri mbele za Bwana.
Katonda tusobole okufuna oba okunya bulungi mu maaso ga Katonda mu linnya lya Yesu.
Ni kupitia ile sacrifice ambayo Yesu aliweza na kufanya. Amina. Na tunanuka saa yote mzuri.
Buli kaseera tubeere nga tuwunya bulungi.
Na ile kama alifanya ilikuwa ni upendo ya Mungu. Ukasoma ndani ya Wakorintho wa kwanza 13:8 inasema nini?
Bw'osoma Bakkolinso esooka 13:8 egamba okwagala tekulemererwa.
Upendo haishindwe. Upendo yenye Mungu alikuwa naye juu yetu haikuweza na kushindwa.
Okwagala Katonda gwabadde nakwo ku ffe tegwaggwa oba tegwalemererwa.
Iliweza na kutafuta wewe kwenye ulikuwa, ilinitafuta kwenye nilikuwa, na bado inaendelea kutafuta wengine kwenye wako, kwa sababu hawezi weza na kushindwa.
Gwatunoonya ne paka kati gukyanoonya balala, kubanga tegusobola okulemererwa.
Na ndio maana alivumilia.
Ensonga lwaki yagumiikiriza.
Amina. Ile Efeso 3:4 ukasoma asema upendo inavumilia.
Mukama yeebazibwe. 13:4 agamba okwagala kugumiikiriza.
Upendo ya Mungu inavumilia. Isingelikuwa uvumilivu ya Mungu juu yangu mimi na wewe, sijui kama ile maovu yetu pitana, kama tungelionekana hata mbele yake.
Singa si Katonda ogumiikiriza naawe twali bali tutya, naye kati n'atugumiikiriza mu buli mbeera yonna, ebikolwa byonna Mukama baddewo n'atugumiikiriza.
Anatuvumilia kwa hali zote, kwa tabia zote, kwa matendo yote, kwa masemi yote, anatuvumilia. Kwa sababu ya nini? Upendo yake kwetu. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Kwa sababu Biblia inasema ye Mungu yeye peke ni nini?
Kubanga
Upendo.
Bayibuli egamba ye kwagala.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Ye peke ni upendo. Na ye alitupenda na hatuyamjua na hatuyampenda.
Yatwagala nga tetunnamumanya, nga tetunnamwagala,
Yeye ndio alikuwa wa kwanza kutupenda. Na tungali kuja na haya fanya tena ile sacrifice, alikuwa tayari aishatupenda.
nga tannayadde okukola ssaddaaka.
Sasa kuona ile upendo yake ndio asema sitaacha wale kule.
Okulaba okwagala kwe nagamba sigenda baleka.
Nikwende niende niwatoe kule. Na ndio alikuwa kunitoa mimi na wewe kwenye tuliweza na kukua.
Y'ensonga lwaki yatuggyayo
Upendwa, siku zote wakati unaikala uko nakumbuka juu ya kazi ya Goligota, wakati uko nakumbuka sacrifice ambayo Yesu alifanya juu yako na juu yangu, wakati tuko naangalia kazi ambayo aliweza nafanya, mateso ambayo aliweza na kupitia, kitu ya kusahau hata siku moja.
Omwagalwa, buli lunaku obanga otudde ojjukira mulimu gwa Gologosa, ojjukira sadaaka Yesu bye yakola, olaba mulimu gwa Katonda, si kintu
Juu wakati saa yote tunaendelea tuko nakumbuka ile kazi ambaye aliweza na kufanya, na vile vile tuko nasogelea Mungu zaidi.
kubanga buli kaseera bwe tujjukira mulimu gwa Katonda bw'atyo tusembera eri Katonda.
Amina. Wakati unakumbuka kazi ya msalaba, roho yako tayari na kusukuma usifanye maovu.
Ojjukira mulimu gwa Gologosa, omwoyo gukusindika gugamba tokola kibi, tokola kibi, oba ogenda wala n'ekibi, kubanga ojjukira
Unakuwa uko nakimbia maovu, uko nasogea mbali na dhambi, uko nasogea mbali na tabia yenyewe hazifai, uko nasogea mbali. Kwa sababu gani? Uko nakumbuka kazi ambayo aliweza na kufanya juu yako. Na ile kazi wakati uko nakumbuka ile kila siku, uko nasogelea Mungu zaidi, uko nasogelea Mungu zaidi.
omulimu gw'ojjukira buli lunaku gukutwala eri Katonda mpola mpola, omusembeza eri Katonda.
Kama ni ufungulivu, Mungu anashuka iko nafungua. Kama ni kuwekwa, Mungu uko nakusogeza tena zaidi na zaidi na zaidi karibu na yeye, hivi upate na kufikia nini?
Haleluya. Osobole okukola ki?
Mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Okukomekero okusinga owa entandikwa.
Amen. Nikusema mimi na wewe, Mungu atusaidie siku zote kukumbuka ile kazi ambayo ulifanya.
Kitegeeza nze naawe Mukama tuyambe buli lunaku tusobole okuweereza
Mungu atusaidie siku zote kukumbuka kazi ambayo ulifanya kwenye Goligota.
Katonda, asobole otuyamba tetwerabira
Tusingelisahau ile sadaka yake ambayo uliweza na kufanya, ile sacrifice ambayo uliweza na kufanya, ile kupigiwa ambayo uliweza na kupigiwa, ile kutemewa mate ambayo uliweza na kutemewa, ile kuchomwa mkuki ambayo uliweza na kuchomewa, ile kuvikwa taji ambayo uliweza na kuvikwa, ile damu ambayo uliweza na kuvia, mimi na wewe hatungelikisahau.
sadaaka gye yakola amalusu Yesu, emigo gye baamukuba, effumu gye baamufumita, omusaayi ogwayika, nze naawe tetugenda kwerabira.
Ingelikuwa ukumbusho yetu ya kila siku.
Nga ebadde okujjukira bintu bya bulijjo.
Tukumbuke kazi ambayo Bwana alifanya. Isingelikuwa Bwana wa majeshi, mimi na wewe tungelikuwa wapi?
Singa si Yesu twalibadde wa?
Isingelikuwa ile sacrifice, mimi na wewe tungelikuwa wapi?
Singa si sadaaka, nze naawe twalibadde wa?
Mungu atusaidie, tusingelikuwa wenye kusahau kazi ambayo Bwana amefanya kwenye Goligota.
Mukama atuyambe tuleme okwelabira ebintu oba Mukama by'akoze.
Na wakati tunaendelea kukumbuka, kila siku tutakuwa na uhusiano na Mungu, kila siku tutakuwa karibu na Mungu, kila siku tutakuwa a communion na Mungu, na kila siku tutakuwa watoto kwake, naye atakuwa baba kwetu, na baraka zake zitaendelea kumimina juu yetu.
Bwe tujjukira buli lunaku tugenda tujja kubeera nga tuli n'empuliziganya ne Katonda buli kaseera. Buli kaseera tujja kubeera abaana gy'ali, abeere kitaffe, n'emikisa gijja kulabika mu bulamu bwaffe.
Acha Mungu aendelee kutubariki na endelee kutukumbusha siku kwa siku kumsogelea tena zaidi, na Mungu aweze na kutubariki.
Katonda tuwe omukisa buli lunaku omusembeza.
Amen.
Mukama atuwe omukisa, kubeera Katonda engalo mu linnya lya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu wa leo.
Twebaza Katonda ku lw'omusomesa waffe olwaleero.